Habari zenu. Karibuni sana katika Swahili Kingdom. Karibuni sana. Na leo katika video hii tunaongea kuhusu kumbukumbu. Kumbukumbu. Kumbukumbu ni nini? Kumbukumbu ni mambo ambayo unakumbuka. Kukumbuka kunatoa kumbukumbu. Kumbukumbu ni mambo ambayo unakumbuka ulifanya zamani. Sawa sawa? Kama haujapata PDF yako ya hii video, tafadhali nenda hapo chini ubonyeze hiyo link iliyopo imeandikwa sign up for a free PDF, upate PDF yako kama hii hapa ya kumbukumbu. Sasa wewe uko ukifuatilia, na kama haujabonyeza hicho kidude cha kutafsiri kilichopo hapo, nimetafsiri hii video katika Kiingereza. Nikiongea unaweza kuona maneno madogo madogo hapo chini katika Kiingereza. Wacha tuendelee. Sasa nitaongea kuhusu kumbukumbu mimi nikijifunza Tagalog. Kama mnavyojua, mimi najua kuongea Tagalog, naweza kuongea Tagalog. Tagalog ni Kifilipino, lugha inayoongelewa Ufilipino. Sasa naweza kuongea Kifilipino. Hello, let's speak Tagalog today. Hello po mga tao dyan. Ako po si Connie in full Constance. Nagtuturo po ako ng Swahili dito at nag-aral ako ng Tagalog, kaya nga ngayon nagsasalita po ako ng Tagalog. Bakit nagsimula po ako magturo ng Swahili? Kasi na leo nataka kuambia kuhusu kumbukumbu za kusoma Kifilipino. Na kwa hiyo natumai mtapata somo lolote kutoka hapa, kwa sababu najua pia nyinyi mko hapo kwenye mikakati ya kusoma lugha, na kusoma lugha si rahisi. Kusoma lugha mpaka upate ufasaha si rahisi, naelewa. Sasa mimi nilianza kusoma Tagalog mnamo mwaka wa 2020. Nakumbuka hiyo siku kama jana au kama juzi. Nilipokuwa nasoma nilianza kwenda na kwenye Messenger nikatafuta watu, kwa sababu sikuwa najua kitu chochote kuhusu jinsi ya kuanza kusoma lugha, lakini nilikuwa nataka kusoma lugha hiyo ya Tagalog. Sijui kwa nini ilinipendeza, hiyo ni historia. So mimi nikaenda nikaanza kuangalia Wafilipino kwenye Messenger, tukapatana, tukaanza kusoma, lakini kulikuwa na majaribio mengi, lakini nashukuru Mungu niliweza kuyapita. Baada ya hapo nikaendelea, nikaanza kujua venye unaweza kujifunza. Nikaenda, naenda nachukua PDF mahali nasoma, naangalia, naenda video kwenye YouTube. Nimejiunga katika chaneli nyingi za Tagalog ambazo kuna zenye napenda zaidi, kuna zenye sipendi zaidi, kuna zenye nasikia kama hiyo, nasikia Tagalog input. Sasa nilikuwa nafanya nini kama nimekufa moyo? Kwa sababu katika hii barabara ya kusoma lugha lazima kuna mahali utafika useme pengine, mimi sitaki ya maisha tena kwa sababu sioni mahali ambapo yananipeleka. Ndiyo nataka kusoma hii lugha, nataka kujua kuongea kama venye fulani na fulani anaongea, lakini mimi sina moyo huo wa kuendelea. Ndugu yangu, leo nataka kukuambia kama umechagua kusoma lugha yoyote, sasa umechagua kusoma Kiswahili, nenda usome Kiswahili. Najua kuna mahali utafika ama pengine ushafika. Utajihisi kana kwamba hausongi, uko tu pale pale, ama pengine unarejea nyuma. Sasa ukifika mahali kama hapo, kaza kamba, endelea kusoma. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu nilikuwa mahali kama hapo na sikuwa nataka kuendelea, lakini kitu kikaniambia endelea. Baada ya miezi mitatu geuka uangalie kule ulikotoka, alafu ujijibu we mwenyewe. Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Na kwa kweli baada ya miezi mitatu kwenda kuangalia, nilishangaa. Nilishangaa sana. Kwa sababu nilikuwa naona ni kama sisongi mbele, nasonga nyuma, niko tu hapo. Lakini baada ya miezi mitatu, baada ya kwenda kuangalia, Niliona nilikuwa nimeimarisha Tagalog yangu. Venye nilikuwa naongea miezi 3 kabla, si hivyo nilikuwa naongea miezi 3 baadaye. Nilikuwa nimebadilika na nilikuwa na ujasiri kiwango fulani. Unajua ukijua lugha mpya, ukifika mahali fulani, utakuwa na ujasiri ambao haukuwa nao kabla. Na unapataje ujasiri? Unapata ujasiri baada ya kufeli na kujua njia nzuri ya kufanya hicho kitu. Sawa sawa? Shika hilo jambo. Unapata ujasiri baada ya kufeli na kujua jinsi unavyoweza kufanya hilo jambo. Sawa sawa? Sasa ndugu yangu, usife moyo. Ukiona kama umechoka kabisa, hutaki kusoma kitu chochote, hutaki kuandika, nenda kwenye YouTube, angalia video ya Kiswahili ya channel ambayo unaifuata. Kagua channel ambazo utazifuata, kwa sababu haya ni maisha yako. Sawa sawa, usitafute tu channel yoyote uende uifuate. Hapana, kagua. Sasa kwa hiyo channel ambayo unafuata, tafuta video ambayo wanaongea Kiswahili. Nenda tu usikilize hiyo video, hata kama hautaandika kitu chochote au hautafanya kitu chochote. Nenda usikilize hiyo video. Sawa sawa, na ukimaliza sikiliza tena, sikiliza tena na tena. Sawa? Kama umechoka, usifanye kitu chochote, usijilazimishe. Usijaribu kujilazimisha. Wewe nenda tu uangalie hiyo video, badala ya kwenda tu kwenye YouTube uangalie vikatuni, uangalie vibonzo, uangalie sijui nini, achana navyo. Nenda uchukue video ya hiyo lugha ambayo unataka. Na nilifurahishwa sana na majibu yenyu kwenye hili swali ambalo nilikuwa nawauliza, umefanya nini leo? Umesoma Kiswahili ama umeangalia tu video ama hujafanya chochote ama umeandika? Kuna watu wengi sana waliojibu wameangalia tu video. Hongera kwa hiyo. Kuangalia tu video ni jambo muhimu kwa sababu kila mwanadamu hufika mahali ambapo hawezi kusonga, na si kupenda kwa mtu, si kupenda kwa mtu. Ni akili yako inajivuruga, inashindwa nitafanya nini. Lakini usijali. Endelea kuangalia video, na kama una swali lolote niulize. Kama una kitu chochote, kama unataka msaada wowote, unaweza kuniuliza. Unaweza kwenda kubonyeza hiyo link iliyopo hapa chini imesema sign up for a free PDF, na ukijiunga hapo, ukiweka email yako hapo, nitakuwa nakutumia barua pepe. Sawa? Na baada ya kutumia barua pepe, unaweza niambia kitu chochote ambacho kimekushika. Usisonge mbele ama umekaa tu hapo. Hata mimi nimesoma lugha, pengine kuna kitu ambacho naweza kusaidia nacho. Sasa tusemezane na tusaidiane. Ni hayo tu machache. Tuonane tena siku nyingine. Kwa heri.